Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum mtazamaji, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Bana, moja ya taarifa ambayo toka jioni ya jana imekuwa ni trendi sana na imekuwa maarufu ni kuhusiana hasa na kile ambacho Baraza la Ulama Taifa limefanya uteuzi wa kumteua kaimu shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar, ambaye mpaka tunapozungumza hivi sasa yeye ndio kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ambayo ilikuwa aliyekuwepo Sheikh Alhadi Musa Salum. Kutokea hapa jijini Mwanza, Tanzania, sisi tumefika katika maeneo kwa ajili ya kumtafuta Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, Sheikh Othman Ndaki, kwa ajili ya kutaka kujua hasa na kumfahamu kiasi chake Sheikh Walid Alhadi Omar ni mtu wa aina gani, na je, baraza maamuzi aliyofanya ni maamuzi sahihi kwa mtu sahihi? Tutajua hapa mtazamo wake pamoja pia na maoni yake, lakini kumjua kidogo Sheikh Walid Alhadi Omar ambaye mara kadhaa amekuwa pia akija hapa jijini Mwanza, Tanzania kwa ajili ya kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandaliwa katika mkoa huu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunataka kujua hasa kuhusiana na kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar ni mtu wa aina gani? Kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukikuona upo naye pia hapa katika jijini Mwanza, kwa jinsi ambavyo unamfahamu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nashukuru mtangazaji kwa ujio wako na umeniuliza jambo kubwa kwamba namna gani namfahamu Shekhe Walid Alhadi Omar Kawambwa. Awali ya yote tukianza, labda niseme kwamba Shekhe Walidi ni shekhe aliyezaliwa katika nyumba ya shekhe. Yani yeye ni shekhe na baba yake alikuwa ni shekhe. Na baba yake katika history fupi kabla hatujamzungumza Shekhe Walidi, ni shekhe ambaye ametoa wasomaji wengi wa Qur'ani. Huwezi ukaisema Qur'ani katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wasomaji kwa njia ya tajwidi, ukaacha kumtaja baba yake Shekhe Walidi. Na kumbukumbu zangu, sikujaliwa kuhudhuria maziko ya baba yake Shekhe Walidi, ila nilihudhuria 40 ya baba yake Shekhe Walidi. Alhamdulillah, nakumbuka siku hiyo nilipata nafasi ya kuzungumza kutabaruku nikiwa mgeni kutoka Mwanza, lakini niliweza kumgusa kidogo baba yake. Katika kumbukumbu yangu tulikuwa Kenya, Mambrui, katika maulidi ya Sharif Saidi Muhammad Albidh. Na maulidi hii ilikuwa ni maulidi ya kutimiza miaka 100 tokea imeasisiwa. Nakumbuka tulikuwa katika maulidi hiyo na baba yake Shekhe Walidi. Yalipoandaliwa mashindano ya Qur'ani, miongoni mwa majaji walioteuliwa kuhukumu yale mashindano, miongoni mwao nilikuwa ni mimi na shekhe wa mkoa wa Mwanza na chief judge, yani jaji kiongozi katika mashindano hayo alikuwa ni baba yake Shekhe Walidi. Yani anatusimamia sisi nidhamu, tunachukua nini, tunaangalia vitu gani. Kwa kweli tuligawana katika mashindano ya Qur'ani, wapo wanaangalia ahkami, wapo wengine wanaangalia makhariji, wengine wanaangalia aghlat, wengine wanaangalia voice na discipline ya msomaji.
Amekaaje kwa nidhamu kuiheshimu Qur'ani. Nakumbuka mshindi wa kwanza alipata alama 100. Kuna kitu nilijifunza kwa baba yake. Alituambia anapataje 100, ina maana amefanana na nyinyi majaji. Basi tokea aliposema mzee yule neno hili mpaka leo halijatoka kichwani. Kwa hiyo nilipohudhuria 40 ya mzee huyu niliweza kutaja moja katika vitu nilivyochukua. Haiwezekani wewe jaji ukafanana 100 kwa 100 na yule unayemjaji. Alituambia hapana, hapa kuna kitu hamjaenda sawa. Tukirudi kama swali lako lilivyojielekeza kwamba unamfahamu vipi Sheikh Walid Alhadi Omar, kwa sababu baadhi ya nyakati nimeonekana naye, na ikiwemo mwaka juzi alikuja katika shughuli yangu wakati naozesha binti yangu. Cha kwanza namfahamu ni shekhe ambaye hana kibri, na kama jicho la baraza la ulama kumkaimisha, tuombe dua Mwenyezi Mungu pia mufti amteue. Hakuwa na kibri, hata kuja, japo mengine hayapendezi kusema. Kuna mtu mwingine ili afike kwako umpe nauli, lakini yeye aliniambia nimekukusudia Sheikh Ndaki, nitakuja mimi mwenyewe go and return, na si kwa basi, kwa ndege. Na alipofika akaifanya kazi ambayo iliyomleta. Na hapa ndiyo nathibitisha jambo hili halikuwa katika fikra za watu wala halikuwa katika midomo ya watu. Hapa ndiyo yanathibiti maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Waambie Mtume Muhammad kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo mfalme wa wafalme. Tu'til mulka man tashau, anampa ufalme anayemtaka, anampa utawala anayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na anampokonya ule utawala yule ambaye anamtaka. Watu'izzu man tasha, anamtukuza anayemtaka. Watudhillu man tasha, na anamporomosha anayemtaka. Nijikite tu labda kusema kama kweli aya hii unaamini ni maneno ya Mungu, hakuna sababu za kupigana katika mamlaka. Kama kweli unaamini maneno haya ni ya Mungu, hakuna sababu ya figisu. Yupo malikal mulki tutil mulka man tasha. La kwanza kabisa namfahamu Sheikh Walidi ni mtu asiyekuwa na kibri. Lakini la pili ni mtu mcheshi. Nadhani hata katika presi ya jana kwa wale waliomtazama, si kwamba alikuwa anafurahia sasa nimekaa kwenye kiti, kwa mimi ninavyomfahamu. Yaani kanuni yake anytime ni mtu wa kutabasamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza, anasema tabasamu lako katika uso wa mwenzio ni sadaka pia. Kwa hiyo yale maumbile, wengine wanaweza kusema shekhe anachekelea akapata ushehe, lakini katika maumbile mfuatilie maisha yake yote ni mtu wa tabasamu. Kwa hiyo kwa haya mawili ndivyo ninavyomfahamu Sheikh Walidi. Na pia ni shekhe ambaye amepita katika mikono ya mashekhe wakubwa, akiwemo Shekhe Muhammad Ayubu wa Tanga, amepita kule. Kwa hiyo naamini pia hata baraka za watu wakubwa hatakuwa nazo. Bila kuchelea, labda una lingine katika haya.
Sawa. Kwa kumalizia, kwa jinsi ambavyo shekhe ameingia, nadhani ndio mara yake ya kwanza kwa ninavyofahamu mimi hajawa shekhe wa wilaya. Kwa hiyo ametoka tu kwenye nafasi yake kubwa ya ushekhe akawa moja kwa moja kaimu shekhe wa mkoa. Wewe una muda mrefu pia uko katika nafasi ya ushekhe wa wilaya kuna masuala ya uongozi. Kuna kitu gani hasa ambacho ungependa kumwambia kuhusiana na masuala mazima ya uongozi, kwa sababu nafasi alionayo pia ni kubwa, na ukizingatia pia mji aliopo, mji wa Dar es Salaam ambao ni mji mkubwa. Kwa uzoefu wako, kitu gani hasa ambacho ungependa kumwambia?
Kwa uzoefu wangu katika mamlaka ni uvumilivu. Hakuna maisha magumu kama maisha ya uongozi. Watu tumetofautiana fikra. Inna bani adama khuliqu ala tabakati shatta, hakika wanadamu wameumbwa namna tofauti tofauti.
Binadamu wengine hana raha kukaa sehemu bila kutoa kidole kwenye chupa. Ajue kwamba katika wale anaokwenda kuamiliana nao, kufanya nao kazi, kuna wengine kanuni tu, mkiwa 10 lazima yeye atie tafrani. Ili tuweze kufika, huyu pia ni mtu ambaye anahitajika katika watu wake. Leo ni mtu wa tafrani, lakini huyu kuna sehemu anaweza akawa msaada pia. Lakini ukisema huyu kaleta tafrani, basi na mimi niende naye kitafrani, kwa kweli utaonekana ni kila siku we ni mtu wa magomvi. Nachoshauri tu kwake, hakuna nafasi inahitaji uvumilivu kama nafasi ya uongozi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mungu emu vumilia bwana. Kwa hiyo ninachomshauri tu uvumilivu tu. Hakuna jambo chungu katika maisha kama subira, lakini naamini kwa akhlaki alionayo na kwa wale watu waliomlea ataweza kuvuka katika hili, sina shaka.
Shukrani sana. Haya, huyu ni Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, moja ya wilaya kubwa kabisa katika jiji letu la Mwanza. Tumemtafuta leo ili tuweze kujua hasa mawili matatu kuhusiana na vile ambavyo anamjua kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar. Mimi ni Hassan Yusuf kutokea hapa, asante pia.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.